Na tayari amepuliza kipenga Enes Gumbo, anaruhusu mtanange huu uanze rasmi kutokea hapa Azam Complex, Dar es Salaam, Tanzania. Anampima upepo na amekubali kupita. Opah yuko kwenye box, anachagua mpenani, cross ile ni Masaka ndani ya box na Opah anajaribu tena lakini inakataliwa. Wanakuwa salama Togo. Hey. Malaika wa heri yuko upande wa Togo hakika. Control ile ilimsumbua Aisha Khamis Masaka, lakini alikuwa pale Opah Clement Mwangobora. Afanikiwa kutolewa kwenye box. Haya, afanikiwa kuzunguka. Inaingizwa cross ndani ya box ile. Bado iko ndani ya box ya Twiga Stars. Watafanya mpango gani Togo? Na wanataka waishuhudie, lakini safari ikianzia hapa. Hizi ni maudambu dambu yalimtia mtu tobo Violet Nicholas Mwamakamba. Mataifa 12 yanatakiwa. Waandishi wa habari yuko pale Salama Ngale, wako kwenye umiliki Twiga Stars, wametoa boko. Ehe, mbuzi kafia kwa muuza supu. Najat Abbas ameicheza ile. Hey. Apeafa Widi kuu, lakini alifanya kazi nzuri sana Najat Abbas Idrisa kuwaweka salama Twiga Stars. Na kadi ya njano anachukua, alikuwa akimpa maelekezo mwamuzi ambaye yeye ndiye anajua nini anachokifanya. Haya, nafasi kwa Togo, wako ndani ya box lakini wanakuwa salama Twiga. Diana Lucas Msewa anamwekea Masaka. Masaka Aisha. Masaka! Masaka! Oh! Haya ni maajabu. Ni kama Masaka alikuwa na azimia kwamba huu mpira nimpe kipa tu, licha ya kuwa mipango yake inaashiria kuwa alitaka kuchop baada ya kudribble mara kadhaa. Hapa kumsifu mlinda lango kwamba ni bora zaidi ni ngumu mno. Aliingia vibaya, yeye ndiye alivamia show ile, kaingia mbele. Kadi ya njano kwa Violet Nicholas Mwamakamba. Burundi wakapata penalty 5, Ethiopia 3. Iko kwenye box ile, harufu ya hatari kwa Togo. Na setiwa Fatma. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Twiga Stars wanapata penalty. Matumaini begani mwake. Opah amecheza, ameicheza ile penalty. Amoklu amelila. Mwamuzi hajakubali ule mkwaju wa penalty, bila shaka anawaambia wachezaji wa Togo wengine kaeni pembeni, na alikuwa anakwenda kumshtakia. Penalty ilitokea hapa, wakaunawa mazima mazima mpira ule, lakini kwenye marejeo ya picha huoni kama ilikuwa ni penalty. Opah Clement akaachia mkwaju ule, aliwahi kutoka dhahiri shahiri. Bate iji mara mbili. Opah! Wanatangulizwa Togo, wanatangulia Twiga Stars. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Tuone mabadiliko hayo kama atakuwa na chachu ya kufanya jambo. Togo na kasi ya ajabu, wamedhamiria, wako ndani ya box. Nafasi ya dhahabu kwao. Najat Idrisa anacheza, amekuwa ni shujaa katika dakika hizi. Upo mtihani, wanatakiwa kujiimarisha zaidi, wakionyesha kukubali kufanyiwa mashambulizi mengi mno. Ataweza Opah katikati yao, mpira wameupoteza ule na kipa katoka. Oh, oh, the golden goal! Hili ni bao la dhahabu. Twiga Queens wanawapeleka kati Togo, hawaamini kilichotokea. Haya, Stumai Abdallah Athman ndani ya box. Opah! Desparo anajaribu kufanya jambo, atafanya nini? Afie cheza ile Najat Abbas Idrisa. Hili ni bao ambalo wamejiweka kwenye kimia. Ilianzia hapa, akaenda kuwatinga tinga Opah Clement, akaicheza kipa lakini ikamgusa beki wake, Na moja kwa moja ikaenda langoni. Hii ndio anasema unalala maskini na kuamka tajiri. Haya, Togo anataka kuandikisha bao lakini anaifanya clearance nzuri mno. Wako kwenye nafasi ya kufanya jambo. Togo cheza mpira ule, inakuwa vipimo vimezidi. Tazama, ilikuwa nice touch, lakini vipimo vilizidi. Alishagundua kipa amesogea. Mikono iko shavuni kocha wa Togo. Tusubiri na kutazama nini kitatokea kwenye free kick. Pigwa na kuletwa moja kwa moja. Oh, weka kwenye kamba ile. Oh. Hey. Julita Amini alitamwai Singano. Ililetwa iko uzuri mno na ilifanikiwa kufika. Akaicheza beki. Ikatua kwa Julita Tamwai Amini Singano, lakini ikamgusa tena beki wa Togo. Krista John Bahera anauliza vipi, mbona nimecheza mpira tu? Hii kadi ya njano inahusu nini? Lakini namna ambavyo alicheza, alimchota mzima mzima. Wanaweza akafanya nini? Achana pasi nzuri. Afi kwa nafasi, Afi! Oh, imegonga Besela. Bado anasakamwa Twiga Stars. Oh! Naondoshwa ile. Mabeki walikuwa wamechekechwa, wamekubali. Akaachia ule mkwajo Afi, akaifuata Najat. Haikuwa bahati, iligonga mwamba. Na akaenda kuifuata tena Ami Rien Gake. Akaipambanisha ikagonga mwamba. Lakini Ginduli alikuwa pale na Krista John Bahera akafagia mazima. Haya, Twiga Stars atakuwa na kipi cha kufanya? Nafasi hapa Opah Clement. Opa! 3-0. Akawapigia simu akawaambia hello. Alianza na mkwaju wa penalty. Anakuja kuweka 3 hapa. Katika safu ya ulinzi walikuwa hawana cha kufanya Togo. Wana 80% za kusonga mbele. Ni nafasi nyingine kwa Togo. Wanapata goli la ugenini, wanakosa. Oh, hey. Hey. Sina shaka alikuwa anaombea alipatikane bao hapa. Najat Abbas Idrisa, nyota ja alidisturb mpira wa kwanza, lakini wakifanya jaribio la pili Togo, itakuwa ni pale nchini Togo. Safari nyingine tena hii hapa. Huyu ni Winfrida Gerard Abat. Wow! Winfrida Gerard Abat alikuwa anaingia na ni kama alikuwa anamaliza movie ya mwisho kwa Twiga Stars, dakika 90 zikiwa zinakamilika Azam Complex. Mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya pili ulikuwa ni wakati wangu Gwalugano Mwakalobo katika dakika 90 za mkondo wa kwanza raundi ya pili ya kampeni ya kutafuta tiketi ya kushiriki WAFCON 2024 Morocco.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.